Assalamu alaikum, karibu ndugu mtazamaji wa Al Fatah TV Online, na hili ni kongamano la kwa ajili ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, likiwa ni kongamano la tatu lililoandaliwa na Radio An-Nur. Limefanyika hapa katika skuli ya sekondari ya Aboud Jumbe Fuoni. Kongamano hili limehudhuriwa na mashekh mbalimbali kutoka visiwani Zanzibar pamoja na Tanzania bara. Tupate fursa ya kusikiliza yaliyojiri katika kongamano hili.
Balil insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajijua mwenyewe. Ramadhani inakaribia, tuangalie wasiojiweza. Ramadhani inakaribia, waangalieni walimu wenu wa madrasa, katika watu ambao ni dhalili sana, maustadhi wa Qur'ani wanaishi maisha mabaya, na ndio maana utaona maustadhi wengi wa madrasa wanazeeka mapema.
Naye Shekhe Mselem akapata fursa ya kuhutubia watu waliohudhuria katika kongamano hili. Tupate fursa ya kumsikiliza.
Imani tunafahamu ni kitu cha siri, hakuna anayejua siri ya imani ila Allah. Hata sisi wenyewe hatujuani. Huwezi kumpima mtu kwa muonekano wake au kwa shughuli zake anazofanya, alafu ukajiridhisha fulani ni mu'min, kwa sababu Allah aliyeumba anasema wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Katika watu unaweza ukampata anayejisifia imani akasema mimi ninamwamini Allah, naamini siku ya mwisho, lakini wala si waumini kweli. Wako watu kama hao. Kwa hiyo anayejua uhakika wa imani iliyomo moyoni mwa muumini ni muumini mwenyewe na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ndo anajua. Na takwa pia ni kitu cha siri, kitu ghali sana, lakini pia hakuna anayejua uhakika wa takwa. Sisi wenyewe hatuwezi tukapimana tukajiridhisha fulani ni mcha Mungu, lakini Allah mwenyewe ndo anajua uhakika wa hicho kitu, na anajua mahala pa kukikagua, akajua hapa takwa ipo. Sasa baina ya imani na takwa pakawekwa hichi kitu kipya ambacho ndo kinaagizwa kwa mara ya kwanza baada ya kuitwa waumini ambao kama wapo wataitikia, wakapewa hichi kitu kipya walichoitiwa siyam. Siyamu iwe ndo kitu cha kuwasaidia kufikia kwenye takwa. Kwa hiyo lengo haswa kuu ni takwa Allah. Imani inakuwa ni kama stage katika stage ambazo mtu anatakiwa apite kufikia kwenye lengo, na kufikia kwenye lengo si rahisi, isipokuwa upate kitu cha kukusukuma kufikia kwenye lengo. Ikawekwa siyamu. Siyamu ikitumika vizuri inamsaidia mtu kufikia kwenye lengo la takwa Allah.
Pamoja na watu waliohudhuria katika kongamano hili alikuwepo Sheikh Rashid Salim, naye alikuwa na machache ya kuzungumza.
Masiku kama haya machache yaliyobakia kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiuambia umma, kukumbusha umma kuwa mumeshafunikwa na mwezi mtukufu, mwezi ambao kwa utukufu wake tuftahu fihi abwabul janna, milango ya pepo inafunguliwa katika mwezi wa Ramadhani. Watughlaqu fihi abwabu niran, na milango ya moto pia inafungwa, na mashaitani pia wanafungwa.
Al Fatah TV Online tulipata fursa ya kuzungumza na mkurugenzi wa Radio Al-Nur, naye alikuwa na haya ya kusema.
Radio Al-Nur ni moja kati ya vyombo vya habari ambavyo vinaongozwa na kusimamiwa na sheria za nchi, na kwa sababu ni taasisi inayowafikia watu, tuliona ipo haja tuondoke pale ndani tulipo na tuielekee jamii ambayo ndio walengwa wa usikivu wa Radio Nur. Kwa hiyo moja ya tukio ambalo tumeliandaa ni hili la kukaribisha mwezi wa Ramadhani. Tumeazimia kufanya hili. Fikra hii inatoka wapi? Inatoka kwa vijana wa Radio Al-Nur. Tathmini ya shughuli hii ya leo ni mafanikio makubwa. Mafanikio ambayo malengo yake hasa wakati tunaandaa shughuli hii ni kwamba ihudhuriwe na watu ambao walikuwa ndio walengwa hasa wa shughuli hii, kwa sababu mantiki ya shughuli hii ni kukumbushana.
Na kama ni kukumbushana, wanaohitaji kukumbushwa ni waumini, ni Waislamu, ni watu kwa ujumla, watu ambao wamehudhuria. Mwanzo tulikuwa na tathmini ndogo ya watu 500, lakini kwa mujibu wa takwimu za hapa ndani na watu ambao walikuwa tu wamekaa kwenye viti ni takriban watu 650 wameshiriki katika shughuli hii. Wito wangu kwa jamii hasa, manake najua wanaokusanyika hapa si wasikilizaji pekee, tuendelee kuwa na mwamko wa kushiriki katika shughuli kama hizi. Hizi ni shughuli za Kiislamu, ni shughuli za Waislamu.
Je, waliohudhuria katika kongamano hili walikuwa na yepi ya kusema?
Nimefaidika kwa kuwa nimeaidhika, nimepata maelezo, nimefurahi sana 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 na nimepata faida sana. Mawazo yangu mimi naiombea Mungu izidi kuwa kushamiri, tufanye tuwe pamoja pamoja.
Wito wangu kwa kina mama tujitokeze, kwa sababu sisi ndio walezi wa jamii kuliko ni baba. Mama ndio kwa kila kitu. Kwa hiyo kama mama ataelimika, nafikiri na jamii yetu yote itaelimika kwa kuimarisha Uislamu wetu. Sasa niliupata, nitauingia mwezi wa Ramadhani vile unavyotakiwa, kwa sababu nimeondoka na athari kwenye nafsi yangu kwa kile ambacho nimejifunza kwa masaa haya machache.
Alhamdulillah, watu wamepata kujifunza mafunzo mengi katika kongamano hili, na hivi hasa ndivyo mwezi wa Ramadhani unavyotakiwa kupokelewa. Nikiripoti kutoka hapa katika skuli ya Aboud Jumbe Fuoni, mimi ni Khadija Juma wa Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.